Tunapozungumza juu ya Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu na aliyekuwa mbunge wa Monduli, lakini waziri wa muda mrefu. Marehemu Edward Lowassa alikuwa mtu maarufu sana katika nchi yetu, lakini ukiacha shughuli ngumu alizokuwa anazifanya zenye maamuzi magumu za masuala ya kutoa maji Shinyanga kuja kwenye maeneo ambayo Ziwa Victoria, mambo ya sekondari ya kata na mambo mengine yote aliyofanya magumu katika nchi hii, alikuwa mtu muungwana sana. Alikuwa mmoja wa binadamu waungwana kabisa katika nchi hii. Alikuwa hana kinyongo na mtu, anaweza kuvumilia mambo yoyote anayovumilia. Kwa kweli tumepoteza mtu muhimu sana katika nchi yetu, na nakumbuka yale mambo watu wanasema chama hakidumu. Ndio maana naona kwamba watu wote kabisa, wanadamu wote wa Tanzania wanamlilia, wote wanamlilia. Amefanya kazi ngumu sana, amefanya mikataba mingine ya maji, amesimamia mambo mengi ya nchi yetu. Alikuwa ni mtu katika mambo ya kulinda usalama wa nchi yetu. Unapompeleka katika wanadamu, alikuwa ni mwanadamu. Unapompeleka katika mambo ya kimaendeleo, kila mtu anafanya maendeleo. Unapompeleka katika shughuli za kiungwana, za kuheshimu watu, alikuwa anaheshimu mtu mdogo wa chini mpaka wa juu. Unakumbuka mchungaji wake mmoja alikuwa anasema wakati anaenda kwenye mifugo alikuwa anafika na ripoti kwake. Ni watu wachache sana. Kwa hiyo sisi tunamkumbuka, wabunge tumesikitika sana kwa kifo chake, lakini tunasema Mungu ndio mwamuzi, basi amemchukua ya maisha, lakini mmoja watu waungwana sana hapa Tanzania.